Tatizo lako linawezekana kijana.
Nakusikiliza mganga.
Kinachotakiwa, unatakiwa umuue mke wako.
Mganga, nimuue mke wangu?
Yes, unataka kazi. Jambo la pili, au mwingilie chizi.
Mganga, yani kiukweli mimi siwezi kufanya hivyo, yani siwezi kumuua mke wangu hata siku moja, kwa sababu yeye ni mwanamke ambaye ananitia mimi moyo, tunapambana, niko naye mpaka hapa nilipo. Yani siwezi kufanya hivyo kiukweli. Labda hiyo ya pili ya kutembea na chizi mganga.
Sawa. Sasa nisikiliza. Kuna dawa yangu nitakupa. Hiyo dawa natakiwa kabla hujamwingilia unapaka sehemu zako za siri, sawa?
Sawa mganga.
Na ukishamwingilia hakikisha amepata ujauzito, sawa?
Na samahani, nilikuwa nataka kujua kwamba sasa hapa katikati wakati tunasubiri mtoto akue ndo nimlete, mimi hapa naishije mganga?
Hakuna shida. Ukimwingilia tu pale pale utaona maisha yako yananyooka. Na ukipata mtoto kabla ya yote mlete kilingeni.
Sawa mganga, nimekuelewa.
Unasikiliza, hii utapaka kwenye sehemu zako za siri, unapaka, unachanganya na mafuta kidogo.
Sawa.
Hii hapa hii utaweka kwenye maji kidogo, utaogea, utaweka kwenye maji. Ukimaliza kuoga unaweka kwenye maji kidogo, unajimwagia. Sawa?
Sawa. Basi mimi naomba nikuache mganga, nadhani kitakachoendelea tutafahamishana.
Basi sawa.
Haya, asante sana.
Sawa.
Karibu Atanasi.
Asante madam. Sasa madam, lengo na madhumuni la kuleta hapa, kiukweli leo nimekwama. Yaani sina chochote kabisa. Kwa hiyo ningeomba uniwezeshe shilingi 5,000.
Nikuwezeshe nikukopeshe?
Dada yangu, ikiwezekana unaweza kunikopesha.
Atanasi, wewe ni wakosa shilingi 5,000 Atanasi? Au umekuja kunijaribu?
Hapana dada yangu. Kiukweli leo nimekwama sana. Maana huwezi amini leo nimezunguka sana. Sijapata tenda ya maji. Nimezunguka kote. Na ukizingatia pale nyumbani na mdogo wangu anaumwa. Kwa hiyo sasa sina hata hela ya kula kabisa.
Sawa najua, lakini muonekano wako wewe ulivyokuja sio kwamba wakosa shilingi 5,000. 5,000 ninayo na zaidi ya hiyo, lakini siwezi nikakupa. Naweza nikakuonyesha hii hapa, lakini siwezi nikakupa, ila nitakudirect kwa mtu ambaye anaweza akakupa hiyo hela. Si ndio? Nitakutajia namba, wewe utawasiliana na huyo mtu, atakusaidia bila shida wala usiwe na mashaka. Naweza kukutajia?
Dada yangu sina simu.
Kwa hiyo utafanyaje? Nikuandikie pembeni?
Nitashukuru.
Hii daftari la mwanafunzi sasa sisi tutafanyaje? Yaani ngoja tuone. Tayari.
Nakukabidhi hii namba, nenda kawasiliana na huyo mtu, atakusaidia bila matatizo aina yoyote, hana shida.
Asante sana dada yangu.
Haya sawa.
Haya poa.
Haya. Haya, hamna shida, karibu.
Haya.
Haya, kwa hiyo.
Halo. Sasa Matenga, wewe ulisema huyu mtu mimi atanisaidia na mbona ameniambia vitu vya ajabu? Ya, nimefika na nimekutana naye, lakini kuna masharti amenipa mawili. Sharti la kwanza kwamba eti mimi nimuue mke wangu. Matenga, mimi naweza nikamuua wife? Na baadaye akanipa sharti la pili kwamba mimi nitembee na chizi. Sasa mimi huyo chizi mimi nampatia wapi? Kwa hiyo nikaona ni bora mimi nikubali kutembea na chizi lakini sio kumuua mke wangu. Sasa imagine huyo chizi mimi nampatia wapi? Aha. Kwa hiyo ni kazi rahisi sana, si ndio? Oh. Basi hamna shida, kama ni kazi nyepesi, hamna shida. Ah, kama unaweza ukaifanya wewe na umesema kwamba ni kitu ambacho kinawezekana, sawa, mimi nitashukuru kwa sababu mimi ninachotaka mambo yangu yakae sawa, lakini sio kwenye kumuua wife. Ni uongo Matenga. Nampenda sana mke wangu. Sawa.
Tuvemba, tuvemba, tuvakina baba tuvembuwe. Tuvemba, tuvemba, tuvakina baba tuvembuwe. Ikabuli ya mama ikave, ikabuli ya mama ikave, ikabuli ya baba ikave, ikabuli ya mama ikave mapelele.
Haya, karibu.
Mganga, nimekuja kwako mimi nilikuwa na shida. Kiukweli mganga, mimi na maisha magumu sana. Kwa hiyo nimekuja kwako ili unipe msaada niweze kupata pesa.
Haya, hilo tatizo dogo sana kwangu, kama endapo utafuata masharti yangu. Masharti yangu mimi ni mawili tu. Sharti la kwanza, inatakiwa umuue yule mtu ambaye unampenda sana kuliko wote. Sharti la pili, inatakiwa utembee na mwanamke chizi na umpe mimba. Akishajifungua mtoto mlete hapa. Haya, kuanzia hapo utakuwa na pesa nyingi sana. Haya.
Mganga, mimi naona kabisa sharti la kwanza itanishinda. Na vipi endapo nitachagua sharti la pili? Maisha yangu itakuwaje hapa katikati endapo tunasubiria hiyo mimba ikue?
Haya, pale utakapotembea tu na huyo mwanamke chizi na kumpa mimba, kuanzia hapo maisha yako yatabadilika, yatakuwa mazuri, utakuwa na pesa. Ila atakapojifungua, utakapomleta mtoto hapa, ndo utakuwa tajiri na pesa zisizokuwa na kikomo. Haya.
Sawa mganga, mimi naenda halafu nitarudi.
Tuvemba, tuvemba, tuvakina baba tuvembuwe. Ikabuli ya mama ikave, ikabuli ya mama ikave mapelele.
Bwana Joshua, sasa ile kazi yako inapatikana hapa. Ni muda wowote ule wewe ukiwa na nafasi yako unakuja unaingia tu hapa.
Ah.
Ukifika hapa tu utamkuta.
Kwa kila kitu mimi namalizia hapa.
Yaani kila njoo. Kila kitu.
Ah, sasa yani eneo liko sawa, yani si unajua movement za watu, macho ya watu.
Ndio. Ndio.
Sasa nisije nikaingia hapa nikajikoroga.
Kuhusu hilo usiwaze, kwa sababu pia kuna mlango mwingine upo huko nyuma.
Ah, kuna mlango mwingine wa kuingilia hapa.
Upo nyuma.
Ah, tunaweza tukauona.
Sasa bwana, mlango mwingine ni huu hapa.
Da, Bwana Matenga.
Ndio.
Mimi kiukweli niseme nakushukuru sana rafiki yangu. Kwa sababu huwezi amini, yani nilipoambiwa kuchagua lile jambo la pili, mimi nilikuwa nawaza huyo chizi mimi nampatia wapi.
Kweli.
Lakini umeweza kunionyesha kama ni hapa, basi mimi ngoja nikaweke mambo yangu sawa, mimi mwenyewe nitajua nakuja lini hapa.
Basi hamna shida.
Sawa.
Yaani kikubwa kwamba usikate tamaa.
Shukrani sana.
Kila kitu kinawezekana.
Shukrani sana.
Basi kwa sababu na vita hivi tunaweza kuongozana.
Haina shida sana. Nashukuru sana bwana.
Hamna shida.
Sawa, najua, lakini muonekano wako wewe ulivyokuja sio kwamba wakosa shilingi 5,000. 5,000 ninayo na zaidi ya hiyo, lakini siwezi nikakupa. Naweza nikakuonyesha hii hapa, lakini siwezi nikakupa, ila nitakudirect kwa mtu ambaye anaweza akakupa hiyo hela, si ndio? Nitakutajia namba, wewe utawasiliana na huyo mtu, atakusaidia bila shida wala usiwe na mashaka.
Hivi Josh mume wangu, kwa nini utulii baba? Shida nini?
Asa mke wangu, naanzaje kutulia kati nimefukuzwa kazi?
Kwa inamaanisha ukiwa unatoka huko unazurura ovyo ovyo, unatembea, kazi itarudi mikononi mwako?
Hapana, lakini kuna mipango naifanya. Kuwa na amani mke wangu. Sawa?
Mganga.
Ndio.
Nimerudi tena. Nimekubali sharti lako la pili.
Haya. Nilijua tu utarudi. Nilijua tu utarudi. Mimi dawa nitakupa. Dawa mimi nitakupa. Ila usikosee masharti. Inabidi uoge. Ndipo uende ukatembee na wewe mwanamke. Ngoja nikupe dawa. Chukua dawa. Hiyo dawa naomba usikosee masharti. Ukishaoga, ukishatembea na huyo mwanamke, ukishampa mimba, hakikisha huyo mtoto akishazaliwa tu uje naye hapa. Haya, hakikisha akishazaliwa mtoto uje naye hapa. Haya.
Mganga, mimi nashukuru sana.
Usisahau, hakikisha huyo mtoto akishazaliwa umlete hapa kilingeni. Mtoto akishazaliwa mlete hapa kilingeni. Haya.
Haina shida mganga. Mimi naondoka.
Sawa, tawile.
Tuvemba, tuvemba, tubakina mama tuvembuwe. Ikabuli ya mama ikabe, ikabuli ya baba ikabe mapelele.
Yaani Atanasi bwana akiwa hana hela saa 12 yuko hapa, akishazipata hela tu basi yani haonekani. Sasa basi huyu dawa yake kumtafutia mtu mwingine.